Karibu Shamba Darasa, na leo nataka nizungumze na wafugaji ambao wanataka kuingia katika ufugaji wa kuku, lakini pengine wana mtaji mdogo na wanajiuliza namna gani waweze kuanza. Kwa leo nitakupa tips ambazo kwa namna moja au nyingine zitakusaidia sana na uanze kwa mafanikio na uweze kupata faida katika ufugaji wako. Cha msingi fanya kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele kupata updates. Lakini pia tufuatie katika social media platforms zingine kwa jina la Rubaba Media na Rubaba Iman au RUBABA TV. Lakini pia kwa mafunzo au ushauri usisite kuwasiliana na sisi kwenye contact zetu hapo. Pia unaweza ukapata vitabu na mafundisho mbalimbali ya kilimo na ufugaji, vyote hivyo utavipata. Tunafahamu kwamba uchaguzi wa aina ya kuku ambao unataka kufuga, moja ya fakta muhimu sana ni kiasi cha mtaji. Kwa mfano, mtu anayefuga kuku wa kienyeji 50 na mtu anayefuga kuku chotara 50 na mtu anayefuga kuku wa mayai 50 na mtu anayefuga broiler au kuku wa nyama 50, wote hao wanaweza wakatofautiana kiasi cha mtaji. Na hii ni kutokana na mahitaji mbalimbali ya hawa kufuga. Sasa kwa mtu ambaye ana kiasi cha mtaji mdogo sana au mtu anayetaka kuanza na pengine hana uwezo wa kuendesha mradi kwa muda mrefu na hivyo anahitaji matokeo ya haraka na faida, basi mimi namshauri anaweza akaanza kufuga kuku aina ya chotara. Tunapozungumzia kuku chotara tunazungumzia kuku aina nyingi, hasa maarufu ni chotara aina ya broiler, lakini pia chotara aina ya saso. Kwa nini namshauri mtu aanze kufuga aina hii ya kuku? Kwanza, hawachukui muda mrefu kuanza kukuletea matokeo. Kwa mfano, tukizungumzia mtu anayetaka kufuga kuku wa kienyeji, itamhitaji miezi 6 kuweza kuanza kupata matokeo, aidha nyama au kupata mayai. Lakini ukifuga hawa kuku wa chotara ndani ya miezi 2.5, wengine hadi miezi 3, anaweza akawa tayari yuko tayari kwa ajili ya soko, lakini pia anaweza akakupatia faida kwa sababu wana bei nzuri sokoni. Kwanza ukimlinganisha, yuko bora zaidi ukilinganisha na kuku wa kisasa kama vile broilers, lakini pia ni kuku ambaye anakuwa na umbo kubwa ukilinganisha na kuku wa kienyeji. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri. Ndani ya miezi 2.5 au miezi 3 unaweza ukamuuza kwa bei ambayo ni nzuri na ikakuletea faida. Faida nyingine ni kwamba, au sababu nyingine ni kwamba hawana gharama kubwa sana ukilinganisha na hawa kuku wengine ambao wana faida kubwa mpaka waanze kuletea matokeo. Kwa mfano tukisema mtu ufuge broiler ambao anachukua mwezi mmoja tu kuanza kuletea matokeo, lakini mtaji wake inahitaji mtaji mkubwa sana na inahitaji umakini na investment ya hali ya juu. Lakini ukisema ufuge kuku wa mayai, basi inakuhitaji muda mrefu kuanza kupata matokeo, kuanzia miezi 6. Kwa hiyo inachukua muda mrefu na mwisho wa siku inakuhitaji kuwa na mtaji mkubwa wa kuweza kuendeleza faida yako. Mwisho kabisa ni kwamba ufugaji wa kuku chotara umekuja kwa ajili ya kuweza kumletea tija mfugaji, kwa sababu hizi ambazo nimeshazitaja. Kwa sababu kwanza inamletea matokeo mfugaji kwa haraka. Kwa mfano mtu ambaye anataka kufuga hawa kwa miezi 2.5, anataka kuuza nyama, tayari anaweza akaanza kuuza nyama. Kwa hiyo inampa fursa mtu ambaye anakuwa na mtaji wa muda mfupi, I mean mtaji mdogo, ndani ya muda mfupi ameshapata faida na amepunguza risk ambayo inapunguza gharama, kwa sababu ulishaji wake sio ghali sana kama ukilinganisha na ufugaji wa kuku wa kisasa, lakini inaweza ikakuletea matokeo ya kama kuku wa kisasa na zaidi. Kwa mfano ukimfuga kama nyama ndani ya miezi 2.5 kama nilivyosema umpata matokeo, lakini ukimfuga kama mayai ndani ya muda mrefu anakuletea matokeo, lakini pia kwa muda mfupi anaanza kukuletea matokeo. Kwa hiyo hii inampa fursa kwa mtu mwenye mtaji mdogo kuweza kuongeza tija na kwa muda mfupi tu aweze kuwa na uwezo wa kuweza kupeleka product zake sokoni, kwa sababu pia hata kuku chotara sokoni ni moja kati ya kuku ambao wanakubalika, lakini pia hata product zake zinahitajika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inampa fursa hata mfugaji ambaye yuko ndani huko bado anaweza akapata biashara na bado akauza bidhaa zake. Ni hicho ambacho nitaka nikujulishe na nikufundishe kwa siku ya leo, na ni tumaini langu umefahamu kitu na umejifunza kitu. Basi usisite kusubscribe, kushare, lakini pia kuweza kucomment hapo na tutafute katika contact zetu kwa usaidizi, ushauri au chochote kile ambacho unahitaji kuzungumza na sisi.